Hii sasa ndo maana ya pesa yangu. Benlee, nimeridhika sana.
Kama pesa yako inazungumza lugha hii, basi niko tayari kuisikiliza kila siku.
Sijawahi kulipia kitu nikajihisi kama nimetunza hivi. Unajua natamani nikuongezee hata pesa zaidi.
Sema tu, bei ya moyo wako ni kiasi gani?
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi.
Hiyo ni kadi yangu ya benki. Hivyo unaweza kwenda kudraw hela yote unayotaka, kisha utanirudishia kadi yangu.
Asante sana. Wewe ni zaidi ya mteja kwangu.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi
Matutu, nimemfuatilia yule mwanamume anayeishi na mwanamke wako. Anaitwa Benlee.
Ulifanikiwa kumpiga picha?
Hapana. Ila nimegundua kitu kizuri zaidi.
Ni kitu gani hicho?
Huyu jamaa anajiuza. Anatoa huduma za kimapenzi kwa wanawake.
Sawa, nisikilize. Nahitaji umfuatilie popote anapoenda, chochote anachokifanya na yeyote anayekutana naye. Lakini nilikuwa naomba usimdhuru kwanza, kwa sababu nahitaji bado ajione yuko salama. Sijui unanielewa?
Usijali. Nitamteka hadharani bila hata yeye mwenyewe kujua ni nani anamfuatilia.
Sawa. Hakikisha anajaa kwenye kiganja chetu kabla hajashtukia mchongo.
Sawa bosi.
Unaweza ukaenda.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa.
Naona mchana ni mwema sana kwenu. Naitwa Inspector Charles. Ninyi wawili leo mnadhani mtakuwa wageni wangu kwa muda mfupi. Wote kaa chini.
Nenda katoa kiasi ambacho tumekubaliana. Mimi nitamaliza hiyo.
Hivi Chazi, nishakwambia nini kuhusiana na kujitambulisha mbele ya wateja wangu?
Huyu binti mimi ananifahamu, na kama ningekuja kirafiki angefahamu kabisa kwamba mimi naye tunafahamiana. Ila hivyo ndio inavyotakiwa Benlee.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao.
Samahani, kabla tuendelee na safari, naweza kujua jina lako?
Mimi naitwa Kidawa.
Una jina zuri kama ulivyo. Kuna swali naomba nikuulize, ila usinifikirie vibaya, kwa sababu ni mteja wa kaka. Je, unahisi Bro Benlee anakutendea haki kama inavyostahili?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba laiti kama ungekuwa wa kwangu, nisingekufanya mteja au kukuruhusu tena uende kwa mwingine, kwa sababu moyo wangu umetokea kukupenda sana. Binadamu wako hivi, wengi huipa pua kazi ya kuona, ili hali wakijua ni kazi ya macho. Nimetokea kukupenda, naomba usinishangae kukueleza hisia zangu.
Sitaki tena kupendwa. Sitaki moyo wangu uchomekee moto wa uongo.
Kidawa, hiyo ni misamiati tu, ila ukweli upo moyoni mwangu. Mimi naomba usinichukulie vibaya kwa sababu nakaa na kaka anafanya biashara haramu, ukahisi na mimi ni wale wale. Japokuwa wengine wanasema kwamba akioza samaki mmoja na wote wameoza. Hapana. Lakini mimi samaki ambaye nilikuwa nipo kwenye friji. Nipe nafasi tafadhali.
Kama ni kisi yamu, nakuja kulipia, napata penzi. Hapo tena hakuna kuumizwa, hakuna tena kutendwa.
Okay, sawa. Nitafurahi kama nikipata hiyo nafasi.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine wananiahidi nyumba, magari, visa, lakini usiku nikirudi najikuta sina thamani. Nimeachwa na harufu ya mili, lakini sio mapenzi ama.
Aha, shoga yangu. Naona umezidi kudamshi, yani unapendeza. Yani kama vile uko mtaani vile. Nguvu ya shemeji nini?
Shemeji? Shemeji wichi. Shemeji wea. Shemeji huu. Aku ndugu yangu, mambo ya mapenzi sasa hivi hata sitaki.
Wewe tena. Wewe si ndio ulikuwa na ndoto za kuolewa wewe? Kwa nini hutaki mapenzi?
Sitaki tu stress za hapa na pale Maya.
Usinichekeshe mie. Sasa wewe kama binti uliyekamilika, yani binti, zile hamu zetu tunatimizia wapi?
Kusuaja. Hapo ni kwamba nikiwa tu na hela yangu, nina huyo mkaka. Naenda kwake, najimalizia hamu zangu, narudi nikiwa mwepesi.
Ukiwa na pesa unamaliza hamu zako kivipi?
Yaani huyo kaka ni kwamba anajiuza.
NAJIUZA kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa.
Anajiuza? Ah, kivipi yani?
Yaani unaenda pale, unampa hela, anakunini, unarudi mama ukiwa mwepesi. Sasa badala huyo mkaka. Sijui hata nikwambie ukanielewa. Yule kaka anapeleka moto. Kaka yuko romantic. Si unanielewa? Jamani, yule mkaka akikushika pale hautoki. Kaka na misumali ule. Yule kaka. Umenikumbusha hata yasiyo hapa. Yule kaka ni my dear.
Kwa ndo hivyo. Wewe nini tena?
Unajua vitu hivi sijafanya kitambo sana. Sema nini? Umenitamanisha huyu mkaka.
Kwenye hapo kwenye kumtamani. Naomba uishie hapo hapo. Mama yule kaka mimi nishampenda. Nataka awe shemeji yako. Kwa kuhusiana na mambo ya kumtamani wewe sahau.
Hata hivyo nilikuwa nakutania tu shoga yangu. Mimi nawezaje kumpenda mtu anayejiuza? Sema hata hivyo mimi sio mkaaji sana leo juu. Nimetoka chuo, nimefikia zangu kwa dadangu. Kwa nataka niende. Si unajua tena ndoa yake ndo bado changa. Nataka nikamsaidie majukumu.
Jamani. Mimi bana tumekaa muda mfupi, mimi tamani tuende kupiga story na umbea mwingi. Lakini nashukuru rafiki yangu kwa kunitembelea, umenikumbuka.
Shoga yangu, kwa sasa hivi mimi nipo sana tu, yani sana tu. Muda wote ukinihitaji nitakuwepo. Halafu pia karibu sana nyumbani.
Asante Shosti. Mimi nikiwa free nitakutembelea.
Nitafurahi sana kukuona.
Najiuza kwa machozi yanayocheka mbele yao, kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji.
Leo nilienda nyumbani kwa Benlee na nimegundua kitu muhimu sana. Kampuni yake inaingiza pesa nyingi sana na kazi yake inaendelea vizuri. Hivyo na sisi natakiwa tufungue kampuni yetu, na ndio sababu nakupa jukumu hili. Inatakiwa tumpate kijana ambaye ana akili timamu na anaweza kushughulikia jambo hili, anaweza kutafuta pesa na wateja bila kuonekana.
Sawa, nitamtafuta mara moja. Lakini Mr. Chazi, unajua hii kazi sio ya kawaida. Sio ya kawaida kama unavyofikiria.
Ndio Zuena, na ndio maana nahitaji kufanya kazi na wewe, kwa sababu nikifanya kazi na wewe kwa uaminifu hatuwezi kushindwana, cause mimi ni mtu wa system na nafanya kazi na watu wakubwa.
Sawa, lakini kwa nini usitafute mpango mwingine ambao unaweza ukawa bora zaidi?
Nahitaji pesa nyingi sana, tena kwa muda mfupi, hivyo usikatae ofa yangu, na tena nitakulipa mara mbili ya tulivyokubaliana.
Sawa bosi, nitafanya.
Najiuza.
Naona leo ulikuacha kinoma ni bro. Afu mimi nahisi wateja wanapenda sana kazi yako. Maana kuna wengine naona kabisa hawataki kuondoka, wanataka wawe na makazi ya kudumu. Nguvu zako au ndo mambo ya Kasongo?
Kwa kawaida huduma nzuri daima huwa inarahisisha mambo. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia tu namna ya kufanya na kufuata utaratibu.
Da, nimejifunza kitu bro. We mkali.
Inalia kama mimi kwa sauti isiyosikika.
Kwa sauti zaidi najiuza, kwa machozi yanayocheka mbele yao, najiuza kwa roho iliyouzwa kwa
Samanini, kati yenu hapa Benlee ni upi? Nimependa huduma zenu.
Huyu hapa.
Mimi ndo Benlee. Karibu.
Asante.
Samahani, naweza kufahamu jina lako?
Naitwa Raika. Ni mtoto wa kitajiri.
Ah, sawa, tumesha kufahamu. Na huduma zetu hapa sisi unalipia kwa simu. Bao moja ni 100,000.
Sawa.
Kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah. Siku moja nitakimbia hii njia, nitavaa upya utu wangu, nitapendwa bila bei wala masharti, na nitapona, nitapona.
Baridi.
Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Sauti zaidi ya hisia. Oh, oh yeah. Yeah. Siku moja najiuza. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Sauti zaidi ya hisia. Oh, yeah. Oh, yeah. Yeah.
Leika mama, uko tayari? Naomba basi unipe chakula changu cha kiroho nikishiriki vyema.
Ndiyo, lakini nahisi hapa kuna hatari zaidi.
Hapana, hakuna mtu yote anayetuona. Na mi naomba nikutoe hofu kwamba mimi ni daktari bingwa sana wa hizo operation. Na pindi endapo kama sindano wangu wa ganzi kikuingia, naomba ulie sana. Lia sana mtoto wa kike. Maana huwa anapenda sana makelele ya mpinzani wangu. Huwa yananiongezea motisha kuongeza magoli mengi uwanjani. Mimi nataka leo nikuoneshe kwamba huu ulimi niliopewa na Mungu si kwa ajili ya kuonjea chumvi, bali ni kwa ajili ya watoto wazuri kama nyinyi. Nataka leo uenjoy. Maana hata wengi wanasema kipara chenyewe ukitaka kukinyoa lazima ukitie maji. Follow me.
Kwa roho iliyouzwa kwa bei ya kahawa. Na kila sentence wananitaja kama starehe, lakini mimi ni binadamu, ninahitaji kupendwa. Wengi wananiita mrembo wa giza, wengine ni